Ina maana wewe unataka kuniambia ulikuwa kwenye chumba cha Azam? Na kama ulikuwa kwenye chumba cha Azam, hii tabia mwanangu ya zinaa kaianza lini? Kaianza lini hii tabia mwanangu? Tena anazini mchana kweupe? Nasema hivyo kwa sababu, nasema zinaa kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye sikufahamu. Na sikufahamu kwa sababu najua Azam hajafunga ndoa na mwanamke yeyote yule. Binti yangu. Lakini toka nimeanza kuongea hata ujibu chochote. Kweli hata wewe umekubali kutoa mwili wako sandakalawe bila hata idhini ya Mwenyezi Mungu. Unachotaka ni nini sasa? Unachotaka ni nini? Yaani unaotoa mwili wako bure bure tu kweli jamani? Haumuogopi hata Mwenyezi Mungu? Unataka kuniambia hata we hauna hofu na Mungu eh? Kama Azam hofu hiyo imekosa kwa Mwenyezi Mungu, na wewe pia hujui thamani yako, hujui thamani ya mwanamke wewe. Kwani usijilinde, usijistiri? Unaenda kwenye chumba cha mwanaume tena mchana kweupe? Jamani, makubwa haya, makubwa haya jamani. Halafu naomba unijibu, sitaki mimi niongee peke yangu, maana nakuwa naongea hata unijibu. Naomba unijibu binti, tafadhali naomba unipe jibu. Hapana mama, sio hivyo unavyofikiria, japo ni ngumu kunielewa. Mama, naomba unielewe. Ni kweli mimi nimetoka kwenye chumba cha Azam, lakini sio kwamba nimetoka kuzini naye. Sio hivyo mama. Azam mimi haja hata kunibusu, haja hata kunikumbatia. Alishawahi kuniambia maneno mazuri tu siku mbili tu, lakini kumbe alikuwa ananilaghai. Azam anampenda mwanamke mwingine. Kuna mwanamke anampenda sana Azam, na wala sio mimi. Nimejitahidi sana kurudisha tabasamu lake, kumfanya tabasamu tena, lakini Azam hanipendi mimi kimapenzi, anampenda mwanamke mwingine. Mama, naomba unielewe tafadhali. Sijazini mimi na Azam. Azam hanipendi mimi, hanipendi. Ni kweli najua kwamba wewe mara nyingi ulikuwa kama rafiki yake, ulikuwa rafiki wa karibu sana kwa Azam. Sasa ni kitu gani kilichokufanya hadi upitie mlango wa nyuma? Hadi upitie huku? Na unaonekana uso wako hauna nuru kabisa, hauna furaha. Shida ni nini? Kwa nini uko hivi kwanza? Na kwa nini upitie huku ushindwe kupitia huku mlango wa mbele? Hebu naomba uniambie, kuna kitu gani kinachoendelea? Mama, ni historia ndefu. Natamani kukuambia, lakini nitakuwa mchonganishi tu. Mama, mimi nimefukuzwa kama mbwa. Azam amenifukuza mimi. Mimi nimesema nikamsalimia leo Azam na wewe nije nikusalimie. Basi nilipofika mlangoni nikakutana na shemeji yake Angel, akanikaribisha vizuri, akasema nipitie mlango wa nyuma. Nilipofika kwenye chumba cha Azam, Azam alikuwa mkali sana, hakutaka hata kunitazama. Akaanza kunitukana, akasema mimi si yule mgeni aliyemtarajia. Kumbe kuna mwanamke mwingine alikuwa amemwandaa kwa ajili ya starehe leo, na wala sio mimi. Akasema tena nifanye haraka niondoke. Mama kanifukuza mwanao kama mbwa, kasahau yote niliyomfanyia. Hakuna mchango wangu anaokumbuka. Wamenifikishia hapa sebuleni, si kwa nini tu. Mimi nilikuwa nimepanga niende direct kwenye chumba cha Azam, lakini shemeji yake akasema nikae hapa kwanza, nahisi chumba cha Azam kitakuwa ni kichafu. Lakini mimi ningeenda ningepakuta pachafu, kwa sababu ni kwa mtu nimpendaye. Ningedeki mwenyewe nikafagia nikasafisha, huo ni wajibu wangu. Na hata kama nguo ningekuta chafu, nguo zote ningezifua za Azam wangu, kwani Azam nampenda sana. Na nipo kwenye nyumba ya watu ambao nawapenda, wapo na mpendwa wangu mimi. Azam nakupenda sana. Naona mama kunikomoa kwanza unikalishe hapa we, We nikalishe tu, mimi nakusubiria. Najua leo tunamaliza tofauti zetu na unataka tuzungumze. Azam wangu nakusubiria kwa hamu. Azam, unajua yule mtu wako amekutana na mama? Nakwambia amekutana na mama, nimewachungulia hadi muda huu wako wanazungumza, sijui wanazungumza vitu gani. Sasa sijui itakuwaje. Itakuwaje kama mama yako ataamua kumpitishia mlango wa mbele? Na kule sebuleni yuko Diana ameshafika. Azam, wapi itakuwaje?
Unasema mama amekutana naye? Itakuwaje? Itakuwaje shemeji? Itakuwaje? Atakuwa ni mama huyu. Atakuwa ni mama bila shaka. Hapa inabidi sasa ujifiche ili niongelee nione anauliza vitu gani. Kajifiche, jifiche. Kwa nini mama nikupe cheki yenye pesa nyingi hivi? Bosi, kama unavyojua ni haki yangu, lakini mbali na hapo, hizi ni pesa zangu halali kabisa. Ni pesa ambazo nimezifanyia kazi kwa miaka mingi. Lakini nilikuwa nimeanza kutunzisha kwako kwa sababu nilikuwa na malengo ya baadaye. Na unajua hili jambo inabidi nilifanye upesi sana. Inabidi niweze kupata mwenzangu ili nipate utulivu pia. Kwa sasa sina utulivu. Nahitaji niwe mwanamke ambaye atanituliza na kunifanya nijisikie na mimi ni mwanadamu katika hii dunia. Lakini kuchukua pesa zote hizo, nimeamua nimalize kabisa swala la mahali, nipange chumba na ikibidi ninunue kiwanja pia. Kwa hiyo bosi, nadhani ni haki yangu kuchukua hizo fedha, wala usizione ni nyingi sana. Ni kawaida tu. Sema labda kulingana na majukumu yangu unaweza ukaziona kama nyingi, lakini ni za kawaida tu bosi. Nipatie hizo pesa bosi. Sawa bwana Zakayo, hizi pesa ni haki yako na ni jasho lako halali kabisa ulilolifanyia kazi kwa miaka mingi, lakini nilikuwa nakupa tu kama ushauri. Usiwekeze nguvu nyingi sana kwa mwanamke ambaye hujajua tabia zake za ndani zikoje. Najua unachukizwa sana na swala la kukuambia wewe kuhusu huyo mwanamke, kwa sababu ni mwanamke unayempenda na uliyeridhika naye. Nimeshagundua kwamba kati ya vitu ambavyo hutaki kuvisikia ni ushauri kuhusu mwanamke wako. Sawa, pesa ni zako, lakini angalia na maisha ya kesho pia. Angalia na maisha ya mama yako na familia yako. Hivyo unajua kwamba mama yako naye ni muhimu katika maisha yako. Ungejaribu ukatoa pesa kiasi, ukalipa mahali kiasi, ukabakiza pesa za matumizi za familia yako. Okay, wewe ndio mwenye maamuzi, vyovyote utakavyo. Ni kweli bosi, unachokisema kuhusu mama yangu sikupingi hata kidogo, lakini yule ni mama yangu na sijazaliwa peke yangu. Tuko takribani watu 6 na mimi sina jukumu la kumlea mama yangu peke yangu. Tuko watoto wengi. Nadhani mwenye jukumu la kumlea mama yangu peke yake alikuwa ni baba yangu tu, lakini sisi tunafanya kujitolea. Lakini pia mimi ni mtu mmoja tu, siwezi nikabeba majukumu yote ya mama yangu wakati na mimi na majukumu binafsi kama haya ya kuoa. Nadhani hata ndugu zangu wapo watakuwa wanapeana zamu, leo kwangu, kesho kwa fulani, kesho kwa fulani. Mwisho wa siku mama anapata msaada mzuri tu. Ila mimi naomba nimalize ya kwangu kwanza. Haya mambo ya public, mambo ya jamii ya mama, hayo tuachane nao bosi. Muhimu kwa sababu umeshaniandikia cheki, naomba cheki yangu mimi nikatoe pesa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kutoa mahali kwa mke wangu. Bosi, nashukuru sana.
Julius, mbona mama kununulia nguo nyingi hivi? Mimi naziona nyingi sana Julius. Au utakuwa umelipia kimakosa?
Sawa Teddy, ngoja nikwambie. Hivi unajua sisi wanaume tuna tabia kutamani sana vitu vya nje. Nimekaa nikatafakari kwamba ni bora nikupendezeshe wewe mke wangu kwa kila sifa nazozitaka. Nimechukua nguo za kila aina. Nimechukua nguo fupi, nguo ndefu, nguo za kubana na nguo za kuachia. Hizo nguo fupi na za kubana utakuwa unazivaa ukiwa na mimi ndani, ili niwe navutiwa na wewe zaidi. Lakini pia nimeona hizi nguo kubwa kubwa nilizozichukua za heshima Zile nguo ambazo tukiwa tunatoka pamoja kwa watu wengi, hupaswi kuvaa nguo za kuwatamanisha wale. Nafikiria kwamba niwekeze sana kwako ili nikupende zaidi mke wangu. Najua sijakuoa, lakini tuko hatua za mwisho kabisa kuoana. Teddy, ili lisikupe shida. Wewe ni mchumba wangu, lakini ni mke wangu pia. Na haki ya kufanya chochote ninachokihitaji kutoka kwako. Kwa sababu nakupenda na nimeridhia kuishi na wewe. Nakupenda sana Teddy.
Julius, kwanza siamini kama yote hayo unayafanya kwa ajili yangu. Siamini Julius. Imekuwa kama ndoto kukutana na mwanaume wa maisha yangu. Julius, unajitoa sana kwangu. Machozi haya nayatoa sio kwamba nachukia uwepo wako. Julius, nahisi kama ni ndoto. Nahisi kama nipo kwenye ndoto. Sikutarajia kama naweza nikapata mwanaume anayenijua kiasi hiki, anayenipenda na kunithamini na kunijali. Julius, na kama ni ndoto, sitamani niamke. Julius, kwani unanipenda sana? Hata mimi nakupenda, nakupenda sana Julius.
Teddy, tafadhali usiseme nakupenda. Sema tunapendana wote. Maana ukisema kwamba nakupenda mimi peke yangu, utakuwa unamaanisha kwamba mimi nilikuforce wewe na mimi. Lakini kwa kuwa wewe moyo wako ulikwambia ninafaa kuwa wako, na mimi moyo wangu ukaniambia wewe unafaa kuwa wangu, basi tuishie kusema kwamba tunapendana. Usiseme nakupenda peke yangu, tunapendana wote. Ni wajibu wangu Teddy kukupenda na kukufanyia kila kitu. Samahani sana kwa sababu nakutoa machozi, lakini nafurahia kwa sababu hayo machozi yanayotoka ni machozi ya furaha. Naomba uniombee uzima kwa Mwenyezi Mungu, niendelee kuwa hai kwa ajili yako, lakini uniombee kwa Mwenyezi Mungu kipato changu kiendelee kuwepo. Nisingefurahi kuona kwamba familia yangu mnateseka, mnahangaika wakati mimi nipo. Nitajitahidi kuhakikisha natimiza majukumu yangu kama baba, kwa sababu nakupenda na nitaipenda familia itakayotoka kwako pia.
Ah, afande Chapombe, mambo anasemaje? Karibu tupo. Bila shaka kuna kitu nachokitafuta. Niambie.
Achana na mambo ya pombe. Kwa sasa niko kwenye majukumu yangu. Niko kwenye majukumu ya utendaji wa kutimiza hali ya hewa ya nchi yangu. Naomba niambie kwanza, Katunzi nitampata wapi?
Katunzi? Katunzi alishahukumiwaga. Kwani ametoka jela lini? Mimi nachojua Katunzi yuko jela. Tena alifungwa miaka 25. Sasa leo nalosema la kumuulizia Katunzi, au umekunywa pombe zikakuzidia? Ndio ukaanza kuona manyoka nyoka, unaona mauzauza. Iwezekana hata mimi unaniona ni afisa wako wa kazi. Siamini kama unaniona vizuri kweli. Unamuulizia Katunzi mtu aliyefungwa miaka yote hiyo.
Nasikilize wewe. Tena unasikiliza kwa makini. Katunzi yuko huru. Leo ni siku ya pili. Tulimwachia. Unajua tulimfanyia mpango wa kumwachia huru kupitia msamaha wa rais. Baada ya kuwa ametuambia kwamba ana madini, ana biashara ya alimasi, lakini alishaficha alimasi na ana pesa nyingi tu. Mkuu wangu wa kazi akasema kwamba tumwachie. Tumwachie aje huku baadaye atupatie hizo alimasi hata nusu ya hizo alimasi alizonazo. Sasa ukisema kwamba hajatoka, na maana wewe hujui nchi inavyoenda. Tushamwachia tena kupitia msamaha wa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, ndiye aliyetoa huo msamaha wa wafungwa kadhaa. Na mimi nikaamua kumpitishia umomo, ila tukakubaliana atupe hizo alimasi alizonazo. Ndio maana namuulizia. Na nyie watu wa mtaani lazima mtakuwa mnafahamu yuko wapi. Kekundu, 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 kekundu. Una maana gani? Yaani nakuuliza unaanza kuniambia kekundu, kekundu mimi? Una maana gani kekundu?
Ndio, hako ni kekundu. Yaani wewe na uaskari wako wote huu, au pombe zimeshakuzidia ndugu yangu? Hivi unategemea kwamba Katunzi anaweza akaanza kufanya biashara ya alimasi? Hizo alimasi anazitoa wapi? Na alizipata lini? Tangu amezaliwa hajawahi kuona hata alimasi nafananaje. Leo afanye biashara ya alimasi? Mtu ametoka kijijini akaja kuwa mjanja mjanja tu hapa mjini.
Yaani ukiruhusu Katunzi ajielezee au akusimulie kitu, ujue umekwisha, umekwisha. Nyie kama mlimwachia kwa kupitia msamaha wa rais, hiyo mhesabu hewa tu na hamna ujanja wa kumrudisha tena jela. Hiyo imeshakula kwenu. Utahangaika tu, utamaliza ndala zako bure, ulurudi tukatulie huko. Eti alimasi kwa Katunzi. Umechemka, umechemkiwa, umechemkiwa.
Baby, hivi unajua mimi wakati mwingine naogopa hivi vitisho vya dada. Wakati mwingine ananitishia maisha. Anasema atakuja atuue, atakuja atuue wote. Anasema hawezi akakubali kuharibikiwa kiasi hicho kwa sababu yangu. Anasema ipo siku yetu tu. Naogopa sana hasa ninapobaki peke yangu. Wewe unapokuwa umeenda kazini. Nakuwa na hofu sana. Naogopa sana mimi.
Unajua Doris, niache nikwambie, siku zote mfamaji hakosi kutapatapa. Mimi najua kwamba kwa sasa Juliet anatapatapa tu, ndio maana namwawa nakutishia wewe ili ukate tamaa ya kuishi na mimi, lakini usije ukafa moyo hata siku moja. Yeye ndo alionisaliti mimi, tena sio mara moja, alinisaliti zaidi ya mara moja, akaamua kuolewa na wanaume wengine na kuniacha mimi. Wewe ulitokea ukanifuta machozi na ukawa unanifariji kila wakati. Sasa kama leo anakutishia maisha, anasema kwamba atatuua, ataivunja ndoa yetu, hatakubali. Yeye akubali akatae, sisi ndo tushaamua kuishi pamoja na wazazi wameshatubariki. Pande zote mbili wameridhia kabisa wazazi tuishi pamoja, tena tuishi kwa upendo. Mimi nadhani Doris, naomba yapuuze tu hayo, yapuuze kabisa. Tuishi maisha yetu tu Doris. Tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele, tusihofie chochote Doris. Usiwe na hofu Doris, mimi nipo.
Sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa. Lakini nakuomba tusiishi kwa kujiamini. Tuwe tuna tahadhari. Haya maneno ya dada sio bure, lazima kuna kitu tu. Hawezi akaongea kiasi hicho. Huyu atakuwa anamaanisha. Mimi namfahamu vizuri. Mimi wakati mwingine namuita ni shetani asiyependa kuona watu wanapendana. Dadangu ana moyo mbaya sana, yaani ule kichwa sio chote. Wewe unaweza ukamfikiria tofauti, lakini mimi namjua vizuri dadangu. Mimi nakuomba tumtangulize Mungu na tusimtangulize kwa maneno tupu. Inatakiwa tusali, twende kanisani, tuwe watu wa Mungu, tuweze tukamshinda dada. Tofauti na hivyo, dadangu mimi mambo yake ni ya kishetani kabisa yule.
Unasema kwamba unahitaji kuwatenganisha watu wawili kwa sababu wamekuwa kero kwako, na unasema kwamba mdogo wako aliamua kumchukua mwanaume wako akamlisha limbwata ili amuoe na kukuacha wewe. Hayo yote kwangu yataisha, yataisha. Hakuna jambo ambalo kwangu haliwezekani. Yaani kama mdogo wako alikufanyia unyama huu, wewe ndo utachagua na yeye tumfanyie unyama gani? Tuweze tukamfanya akawa chizi, akawa mweu, au tukamuua, au tukampa ulemavu, au tukamfanya asiwe anazaa kabisa, asishike mimba maisha yake yote. Utachagua kulingana na uzito wa kosa lilokufanyia. Machaguo yapo mengi mno. Niambie unataka nini?
Mimi nilichokuwa nakitaka, kwanza ingewezekana tungemuua tu ili nimpate mwanaume wangu. Tungemuua tu ili yule mwanaume akabaki wa kwangu peke yangu. Lakini ukisema eti tumfanye awe mgumba, yaani yule mwanaume ni mpumbavu, mimi nakwambia. Anaweza akaishi naye tu hivyo hivyo akamvumilia. Na hata ukisema umvunje mguu, yaani yule mwanaume hajui kupenda kabisa. Ni mwanaume mjinga ambaye sijapata ona. Unaweza ukamfanyia visa, lakini hakuachi ng'o, yaani atakuvumilia hivyo hivyo. Yaani ni mwanaume wa tofauti kabisa. Kwa hiyo tukifanya vyote yule mwanaume anaweza akamvumilia tu. Ni mwanaume mjinga sijapata kuona.
Lakini mimi nachotaka sasa mganga, tumuue mdogo wangu ili nimpate mwanaume wangu. Ni hivyo tu mganga. Tofauti na hivyo, tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Yaani mimi Dominic namfahamu vizuri, anajua kumvumilia mwanamke yule. Lakini tukishaamua mdogo wangu, kazi kwisha. Yaani kazi tutakuwa tumeimaliza. Atakuwa ni mwanaume wangu tu kwa vyovyote vile.
Nishakuelewa, lakini naomba nikushauri. Unajua, unaweza ukamuua mwanaume au mwanamke, lakini dhamira yako wewe umepanga tu muue mdogo wako. Unaweza ukamuua mdogo wako, lakini huyo mwanaume akapenda mwanamke mwingine tena na asikupende wewe. Cha muhimu hapa, inabidi tutafute dawa kwanza ya kumbadilisha akili huyo mwanaume, aanze kukufikiria wewe akiwa na wewe mdogo wako, au anakutaja wewe kila wakati, ili huyo mdogo wako ashindwe kuhimili kwanza. Lakini ukiwahi kuua, unaweza ukaua na mwanaume usimpate. Sio, unanielewa vizuri?